Habari, leo nimeamua kushare na nyie vipodozi vyangu ninavyotumia usoni. Ni vipodozi vya La Mer. Hii La Mer nilikuwa natumia cleanser yake, kuna toner, kuna moisturizer, kuna mask ambao wanasema inasaidia sana kutoa makunyanzi ya ngozi, na kuna sun ya wanaita UVSPF ya kuzuia mionzi ya jua, sababu wanaamini mionzi ya jua ndio inayopelekea sisi ngozi zetu kuharibika, hata kutuletea kansa. Kama unavyoona hii product imekuwa natumia kwa miaka 2 sasa, lakini siku mbili hizi imenichenjia na imenitoa rashes sana. Karibuni nilifanikiwa kusafiri. Niliposafiri nikasema nipite kwa wataalamu wa ngozi. Nikawaonyesha ngozi yangu na nikawaelezea product gani niliyokuwa natumia na nini kilichomtokea. Wao wakaniambia inawezekana product ukitumia muda mrefu kama inakuchoka au inakuzoea. Kutokana na kama unavyoona product ilivyo, unaweza ukaifungua kama hivi, unaifungua, unaitumia, ukaifunga, kuna hewa, umesahau kuifunga vizuri, kwa hiyo automatic product inaisha nguvu. Na sisi kama unavyotujua tena, ukishakinunua unataka umalize. Kawaida hautakiwi kumaliza kutumia product hadi iishe, inabidi tuiache na kununua nyingine, ila nani anakubali hayo mambo? Kwa hiyo unajikuta ndio unatumia product hadi inakuletea madhara. Hivyo basi wakanitambulisha kwa product mpya Clarins. Nayo nikapata ya kusafishia uso, ya wanaita wenyewe lotion tonic ya mchana na ya usiku, ambazo wanadai hiyo ya mchana kwa ajili ya kuzuia jua, na kuna ya kukufanya ngozi iwe mororo na ng'avu, ambapo unaweza kwa Google pia ukaona hapa ni product tofauti na ina package tofauti. Nikasema sasa natumia hii Clarins kwa muda na niangalie matokelezeo yake yatakavyokwenda. Na wameniambia nitumie at least kwa miezi 3, alafu nitaweza kujua nini cha kufanya. Japokuwa nimesema naacha La Mer, lakini nikasema sitoweza kuacha product yangu ya macho. Hii naitumia kwa ajili ya makunyanzi ya macho. So unajua tena uzee unatukaribia, mionzi ya jua inatuathiri sana, kwa hiyo inabidi lazima utumie hii product kwa ajili ya macho yako. Na pia kuna hii ya Lancome. Lancome yenyewe naitumia kwa ajili ya kuondoa makunyanzi, yananifanya niwe youth muda wote kama inavyoeleza, sijui kibiashara au vipi, lakini ni vitu ambavyo nimekuwa nikitumia na nashauri kila mtu atumie. Hii wanaita anti-aging na hizi za kuondoa makunyanzi ya macho. Natumai umefurahia nilichoshare na wewe juu ya vipodozi ninavyotumia kwenye sura yangu. Kabla sijafunga, naomba nikuringishie. Leo nimevaa ile accessory niliyoletewa na Manyata. Hivyo basi, usisahau kutembelea 8020 Fashions blog na acha kuacha kusubscribe ZEZETV, tufuate Instagram, Facebook na Twitter 8020 Fashions. Ciao ciao.